Kusema salaf, hii elimu ni dini, angalieni mnaichukua kutoka kwa nani. Sasa lazima yule unaichukua kutoka kwake awe ni sheikh ambaye kwamba ana talaqi, ambaye kwamba ana sanad katika ilmu yake, sanad ambayo kwamba ni muttasil ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, musalsalatun asanidu akhdhihim, kama alivyosema Imam Ali al-Habshi.
Sallallahu
Kwa hivyo abun yatalaqa an abihi wa hakadha fayalaka min aba kirami wa ajdadi.
عن أبي
Vile vile katika alhadithu sahih kama nilivyosema katika mustalah, kunahitajika ittisalu sanad, ile chain sanad iwe imeshikana mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Bila hivyo itakuwa ni dhaifu, ima itakuwa ni munqati, ni mu'dal itakavyokuwa, wala anguka katikati. Kwa hivyo na katika ilmu hivyo hivyo, kama hukupatikana sanad kuelekea kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam,
صلى الله عليه وسلم.
ina maana elimu yako itakuwa ina matatizo na dhaifu ndani yake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuhitajika talaqi, kwa sababu man kana shaykhuhu kitaba ghalaba khata'uhu sawaba.
صلى
Ulimwengu wa sasa unakuwa mtu anajifundisha lugha kiasi, kisha anachukua kitabu anaanza nakaa anasomesha, kwa sababu anafahamu baadhi ya maneno ya Kiarabu huyo, unaanza kusomesha. La, lazima upate talaki kwa shekhe, upate baraka ya mashyakha kwanza, baraka ya kupokea kutoka kwa shekhe, jambo la kwanza. Jambo la pili, upate kusahihishwa. Mara nyingine hivi vitabu vinakoseka katika chapa, kunakuwa na khata matbai, alotengeza ni mwanadamu, iliyochapisha ni mashini. Kwa hivyo katika baadhi ya vitu vinaweza kukoseka. Utajuaje wewe kama hili ni kosa kama hujapokea kwa shekhe akakusahihishia? Mmoja alimpata shekhe akamwambia, nataka kuijua hii ambayo kwamba ni haramu kuiuza. Nimesema katika kitabu la yajuzu bai'u barambaluli, haifai kuuza barambaluli. Akamuuliza shekhe, barambaluli ni kitu gani? Akujua ni chakula, ni kitu cha kuvaliwa, ni chombo cha kutumia. Shekhe akamwambia, umeitoa wapi? Nimesoma katika kitabu. Niletee hicho kitabu. Kija kitabu, kumbe kuna khata matbai, maneno mawili badala ya kuweka gap katikati amefanyika la yajuzu bai'u burrin mablulin, haifai kuuza ngano iliyoroa, iliyoingia maji. Sasa burr mablul kichapa ikakoseka miti, badala ya kuweka maneno mawili kando ikawa inashikana, akasoma barambalul, anatafuta hukumu ya barambalul. Na mifano ni mingi ya kama haya. Kwa hivyo imma utashindwa kubainisha kosa lililoko ndani, ama utashindwa kufahamu maana. Mwingine amechukua Sahihi Muslim anataka kusomesha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man istajmara falyutir, atakayejinawa kwa mawe falyutir, aswali witri baada yake.
صلى الله عليه
Unaona, kwa hadithi maana yake atumie mawe witri, atumie mawe kwa idadi ya witri, lakini ajua falyutir, aswali witri, lakini maana ingekuwa amepokea kwa shekhe ingekuwa vizuri. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni sheikhun fatah, si shekh tu, lazima shekh mwenyewe awe ni fatah. Mwenyezi Mungu amemkujulia katika ilmu. Hizi kuna mashekhe na kuna mashehena, kuna mashekhe na wako wengi wanaodai mashekhe, lakini mashekhe ya kuelekeza katika makosa. Na ukikosa shekhe, man la shekha lahu fa sheikhu shaytan, yote ambaye kwamba hana shekhe, shekhe wake anakuwa nani?
الشيطان.
Angalia Sayyidina Adam alayhi salam, watoto wake Kabil na Habil. Yule mmoja alipokataa mashekhe ya babake akafuata upande wa pili, bila shaka kama si baba ni Ibilisi. Manake huku kuna manhaj abawi nabawi, baba na ni mtume na Adam, akawacha manhaji yake akaenda kinyume, akamuua ndugu yake.
Mwenyezi Mungu akamwonja na shekhe gani? Faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi ghurab, ndio akawa shekhe lake. Sasa nafundisha kuzika. Sasa imagine tu shekhe lake kwa ghurab atamwelekeza ule mshairi asema, idha kana alghurabu dalila qaumin yamurru bihim ala jiyafil kilabi, ikiwa mwenye kumwongoza ni turabu, utampitisha katika mizoga ya mbwa tu, kuona kupatikana. Kwa hivyo hili la kwanza, nguzo ya kwanza nini? Sheikhun fatah, kishike ile kisha baadaye tafuta kitabu na kalamu kuandika sawa.
حفظوا
Makutiba qarra wa ma hufidha. Ya pili
الأذان.
nasema aqlun rajah. Aqlun pahitajika akli ambayo kwamba ni rajah, akili ambayo kwamba itahifadhiwa kutokamana na maovu, itahifadhiwa kutokamana na maasi, na akili ambayo kwamba itakuwa inafanyiwa kazi.
رجع
Takikani ni lazima. Mwenyezi Mungu amemkirimu mwanadamu na neema kubwa kama hii akili, neema wa kupewa. Kwa hivyo ifanyie kazi, kuwa ni mwenye kuuliza sana, kuwa ni mwenye utafiti, kuwa ni mwenye kujiendeleza. Mara nyingi tukishapata kitu kidogo tushazeka. Tumia ile akili yako katika kufanya bahthi. Al-Imam Ibn Abbas alisema nimepata elimu kwa vitu viwili, bilisanin saul wa qalbin aqul, kwa ulimi wenye kuuliza sana na moyo ambao kwamba ni wenye kufahamu sana.
أقول
Kwa hiyo al-aqlu arrajah, huku unauliza huku unapekua, unafanya tawjih mukarana yote kupitia manhaj ya kisawasawa na kupitia irshadi ya walimu. Na nachunga sana usiingie katika maswali yasiokuwa na manufaa katika elimu yako. Tunakwambia kunna dribuhu bibadhiha, kwa kujua ile bibadhiha ilikuwa ni nyama ya nundu ama ni steki ya kutoka kwenye paja. Unaona, kwa sababu tushajua itakuwa nini, tutakwenda kusalia maiti na hiyo pati ile ya kukupe ama fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani? Unaona, masaili mengine ambayo kwamba hakuletii manufaa yoyote. Mmoja anamuuliza Imam Shawi ambaye masmu zawjati Ibilisi, hivi mke wa Ibilisi aitwa nani? Wewe kusikia jina la mke wa Ibilisi? Amemuuliza shekhe, hivi mke wa Ibilisi aitwa? Imagine Ibilisi mwenyewe atusumbua, alafu kwenda kumwingilia mkewe, ikabidi kuvuruga. Kamwambia hiyo ni harusi, mimi sikuwa kuhudhuria. Nimehudhuria katika nikaha, ningesikia jina lake. Wengine amuuliza Imam Abu Hanifa, nikiingia kwenye mto kuoga, nielekee kibla ama nikipe mgongo kibla? Mwambie elekee nguo zako zisije zikaibiwa. Angalia maswali ambayo kwamba itakuwa ni yenye manufaa na dini yako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, usiulize maswali ya kupima. Kuna mara nyingine mtu anataka kumpima ule shekhe, muone huyu yafaa ama hafai. Mmoja alisikia kuna shekhe alim mwanachuoni mkubwa, amesheria Sheikh Said hafidhahullah, ameingia mjini, watu waenda kustafidi na elimu yake, akaenda akakaa katika halaka yake. Akifika pale anamsikia shekhe anasoma Baitu Ibn Tamam, yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasu in lam ta'fu anni.
إن لم تعفو عنه
Salala umerufaisha mudhafu ilayhi, wa ana sharru nnasu, sawa, ana sharru nasi pia sema nasu, kosa kubwa hili.
ناس
Mmoja anasema faara himaran ba'da dhalika kullihi rafa'a al-mudafa ilayhi wal maf'ula, akieleza hali ngumu ya kusomesha. Sema Shauki Beka alisema qum lilmuallimi waffihi tabjila, msimamie mwalimu, yakada almuallimu yakuna rasula.
التبجيل رسول
Kuna mwingine akaja akamwambia Shauki yaqulu wama dara bilmusiba, Sheikh asema mwalimu asimamie, lakini hajajua msiba wangu mimi. Kumbe muallim yafi tajjila sema uko hivyo. Almuhimu ndani aeleza masaibu yake kama mwalimu, yale anayopitia majanga mbalimbali. Akasema anafundisha mtu masaili ya nahau, ana mpaka nakaribia kumfufua Sibawayhi, akadu ab'athu Sibawayhi min albila wa dhawihi min ahli alqurun alula. Sema baada yote hayo, fa ara himaran ba'da dhalika kullihi rafa'a almudafa ilayhi wa nasaba. Baada kazi yote hayo hiyo, kisha mtu anakuja anarufaisha mafauli badala ya kunasibisha, anarufaisha mudhafu ilayhi baada ya kujurisha. Unaona? Sasa amemsikia yule bwana amefanya nini? Amerufaisha mudhafu ilayhi. Sasa watu wanamsifu na elimu, kumbe mtupu ana chochote. Kwa hiyo akaenda zake. Baada ya muda akasikia tena sifa, yule mwanachuoni na kusikia sifa nyingi, akasema acha niende tena basi nikamsikize. Akaja kakaa kwenye halaka, shekhe akamwona, akarudia tena ule ubeti, akasema yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasi in lam ta'fu anni.
Illa
Akasema nzuri mara hii. Yule bwana akakaa vizuri, akasema sasa kama kakaa tusome. Shekhe akacheka tu, akasema minan nasi man tadhhabu bihim ad-dhamma wa ta'ti bihim al-kasra. Kupeleka na dhamma kaleta na kasra. So usipime, ukiulizwa maswali usipime, usishindane. Kuna mmoja alitoka pande za Fas kule Morocco kwenda Andalus kwenda kusoma, lakini yeye akawa anaona anajua zaidi kuliko walimu, kwenda anashindana bwana, sema atana talibu min ahli Fas. Mmoja katika wanafunzi wenzake akamwambia, sema ametujia mwanafunzi kutoka wapi?
Fas.
Fas, yujadilu fil kitabi wa fil qiyas. Akasema wama fasu bibaldatihi walakin yaksu fasa fasan fahuwa fas. Akasema hii fasi ni ile ya fasaha. Unajua maana ya fasaha? Imetokwa na upepo.
Ametoka na upepo.
Kwa huwa fasi yani imetoka ni upepo, si fasi ile kutoka mji wake.
Majengo
Ni mambo na adabu, tusipime walimu, tujaribu vitabu vyao na wajua wajua. Nguzo ya tatu ni kutubu siha, vitabu vya siha. Mashaallah, tukiwa njiani mmeelezwa manhaj, tunasoma baadhi ya vitabu katika ulum, kuna baadhi ya ulum ni vitabu vya kiasili ambavyo kwamba vilikuwa vikisomeshwa na maulama miaka yote. Hizi hatuna tatizo nayo, lakini siku hizi kuna vile visandwich, mtu anainuka anaanza kujiandikia kitabu hivi, kisha zinazunguka katika miji zinavuruga watu, zinaleta mafuhumu mbovu mbovu. Kwa makini, sio kitabu chochote cha kusoma. Kutubun sahiha, lazima viwe vitabu sahihi vilivyoletwa na msingi wa ikhlasi na watu wachaji Mungu.
siha Mungu
Kuna vitabu vingi vimepita vijulikane. Imam Malik alipotunga Muwatta, kitabu chake cha hadithi kulitungwa Muwatta 500. Kila mmoja kushindana naye, wewe tunga Muwatta na nitakuonyesha utatunga Muwatta, lakini nenda zunguka na utapata Muwatta nyingine iliyodumu miaka yote ni Muwatta Imam Malik peke yake. Kwa kutubu siha. Cha mwisho ni mudawama na ilhaq. Elimu itaka mudawama, sawa, udumu ndani yake. Sasa soma leo kesho onekana mkaa mwezi baada ya hapo sema na nimesimama sijui nataka kwenda nyumbani. Lazima kuwe na mudawama katika elimu, lakini vile vile na ilhaq, kuka katika zile kurudia, kukariri, nini, takraru yaj'alu al-himar faqiha kama wanavyosema, kule kukariri masala na kusoma sana unamfanya yule pite awe faqihi, kif mwenye akili yake itamfanya vipi? Kwa hivyo amesema msingi wa kwanza nini?
Sheikh Fatah.
Sheikhun Fattah. Ya pili aqlun rajjah. Ya tatu kutubun sihah.
كتب صحاح.
Ya nne
مدام إلحاح.
mudawamatun.
Ilhah.
Sawa, tushike vizuri hizo nguzo nne, lakini ujue katika elimu pia kuna maafa. Sema fil ilmi afa wa nakad wa idaa wa istijaa, lazima uchague. Katika elimu kuna afa, kuna nakad, kuna idaa na kuna istijaa. Afatul ilmi nisyan, Elimu ni kusahau, ili usisahau kariri sana. Kwa nini?
Kariri.
Kariri sana upate kushika. Nakadi ya elimu ni alkadhib. Kwa makini, usiseme uongo katika elimu. Ikiwa kitu hujui usijui. Man qala la adri faqad afta.
After.
Sio kama ile khimfishari. Ushamsikia khimfishari? Ushasikia hilo neno khimfishari?
Naam.
Kuna shekhe mmoja alikuwa anajibu kila swali analoulizwa. Kila swali analoulizwa yeye anajawabu. Vijana wakajikusanya wakasema, jamani, hebu tujaribu kutafuta swali ambalo kwamba litamshinda bwana, ili watu wajue kuna baadhi ya vitu hajui, sio wajue kila kitu. Wakaungana wakaunda neno khimfishar. Sema hili neno hakuna katika lugha ya Kiarabu, khimfishar. Wakaja baada ya darasa moja kainua mkono akasema, shekhe, ma taqulu fil khimfishar, wasemaje kuhusu khimfishar? Kwa hivyo wanachotarajia wao aseme la adri, sijui, sio ndio watu wajue kuna vitu hajui.
Sijui.
Chuma kikaendelea kama kawaida yake, akajibu akasema, al-khimfisharu nabtun tayyibu raiha yambutu fi aqsa al-Yaman. Angalia, akasema ni mmea wenye harufu nzuri unapatikana kule Yemen. Hajatosheka, akasema idha akalathu al-ibilu samuna labanuha, ngamia kila mmea huo unakuwa na maziwa mingi sana katika kifua chake. Sasa vijana wakaanza kuangalia, ikawa liko kweli li neno basi ndio la Kiarabu pana sana. Allah. Hakutosheka, akaendelea sema waqala ash-sha'iru al-yamani fi, si mtu kwa Yemen, sema na mshairi wa Kiyemen akasema, akatunga na shairi hapo hapo, sema laqad aqadat mahabbatukum fuadi kama aqada al-haliba al-khunfishar. Beni imekuwa katika kama vile maziwa huwa mengi pindi unapokula khunfishari ya ngamia. Vijana wakazidi kushangaa, mpaka shairi pia imetungiwa neno hili. Akaendelea waqala fi fulani kadha, qala fi fulani kadha, mpaka akasema waqala fihi Rasulullah. Tayari kutaja mpaka hadithi. Vijana kwa wakala kwamba hasbuk kadhabta ala haulai kullihim fala takdhib ala rasulillah, hao wote umewazulia uongo, usimzulie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanakadi ilmi nini? Kadhib. Chunga sana sema uongo katika ilmu. Hujui sema sijui, wala si aibu. Man qala la adri faqad afta, anasema sijui anatoa uongo. Alafu kuna idaa, kupoteza elimu ni kuwazungumzia sistahiki. Tumesoma hapa kidogo masaili ya ulum kadhaa, kisha umetoka umekwenda nyumbani, umepewa nafasi ya kutoa darsa ama kutoa khutba, unaanza kutaja masaili ya balagha, sijui nahau. Wale awamu hawafahamu mambo hayo. Kwa hivyo kueleza mambo kwa watu ambao kwamba hawastahiki ni kuipoteza elimu.
Stahiki.
Alafu la mwisho nikimalizia kilima changu, istijaa. Katika kusoma kuna mtihani na istijaa na njaa. Usitarajie katika rahla yako kusoma asubuhi asubuhi utakula baga, mchana pizza, usiku chicken chips, sijui nini. Kuna kitu kama hicho katika kusoma. Katika kusoma kuna njaa. Sayyidina Musa alipotoka na vijana wake Yusha, walipokuwa wanatafuta nini, laqad laqina min safarina hadha
Asr.
zima nasab katika gharama ya safari, asema atina ghadaana.
Ghada.
Anatoka kwenda kusoma kwa Sayyidina Al-Khidr radhiallahu anhu, lakini akapatwa na nini?
Njaa.
Njaa. Katika ilmu kunayo, tarajia kwenye ilmu utatafuna chakula kila saa na kula vizuri kila saa. Haimaanishi kuwa talib ilmu hafai kula ama kula vizuri, la, si, lakini usione matarajio hayo. Wewe kunywa na unywe masaili ya ilmu na masaili ya fiqh. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awafungulie vifua vyenu, aruzuku ilmu yenye manufaa, awabariki walimu wote wanaohusika na markaz kama Mwenyezi Mungu ajalie fi mizani hasanati inshallah.
Amin. Amin.
Nimefurahi sana kukutana nyinyi, tulipopatwa tena inshallah, tutakuja kukutana tena na tena biidhnillah.
Amin. Inshallah.
Kumbuke kwa dua inshallah. Barakallahu fiik.